Ndugu zangu wa Tanzania na watazamaji wote kwa ujumla, mahali popote mlipo, naomba niwasalimie. Hamjambo? Natumai umzima, ubuheri wa afya, na penye nipo kukwema. Ningali katika meza hii ili kuendelea kuwajulisha yale ambayo yanaendelea kushuhudiwa katika taifa la Tanzania. Ikiwa kuna serikali ambayo inashambuliwa kwa kila kona, sio serikali ingine ila tu ni serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan nchini Tanzania. Kivipi? Tumeona ICC wametangaza kuanzisha uchunguzi dhidi ya maafa yaliyoshuhudiwa wakati na baada ya uchaguzi uliopita. Lakini sasa kuna hatari ingine sasa imetangazwa baada ya serikali hii ya Samia Suluhu Hassan kufikishwa mahakamani tena kando na ICC. Katika kanda hii nitakueleza nani ameifikisha serikali ya Samia Suluhu Hassan mahakamani kando na ICC na sababu ni zipi zinachangia haya yote kuafikiwa. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe na kupembeleza uweze kusubscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya ufahamisho kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa moja mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Sasa Rais wa chama cha mawakili nchini Tanzania Boniface ameamua kuishtaki serikali ya Tanzania, vile ninaenda kusoma vile ameweza kuchapisha katika mtandao wake wa kijamii. Boniface Mwabukusi ni rais wa chama cha mawakili nchini Tanzania. Ameapa liwe liwalo liwalo na liwe, lazima haki itendeke, lazima uwazi uonekane katika taifa la Tanzania baada ya maafa kushuhudiwa na mambo mengi zaidi. Ameandika katika mtandao wake wa kijamii akisema ya kwamba hakuna uhalifu ambao utafunikwa, everything will be exposed, na TLS itachukua hatua za kisheria ndani na nje ya nchi. Tumeanza. TLS inamaanisha ya kwamba Tanzania Law Society, yani kikundi kile cha mawakili. Sasa ameanza akisema hivi: tumefungua shauri mahakama. Kwa hivyo wameshitaki, wamefungua faili ya kuwashtaki serikali ya Tanzania. Sasa tumefungua shauri mahakama kuu dhidi ya IGP, Inspector General wa polisi, inamaanisha hivyo, mwanasheria mkuu wa serikali na tume ya haki za binadamu na utawala bora Tanzania. Tunataka sasa, wanataka majibu, waelezwe. 1. Inspector General wa polisi, that is IGP, atuambie na kuieleza mahakama pamoja na umma alikopata mamlaka ya kutoa amri ya kufungia watu ndani nchi nzima. Ikumbuke kwamba wakati maandamano yalikuwa, kuna tangazo maalum liliweza kutolewa na polisi, tangazo la kutotoka nje, yani curfew. Sasa wanataka waelezwe alitoa mamlaka wapi ya kuagiza curfew kuanzishwa Tanzania na watu kufungiwa kutotoka nje. Namba 2, sasa wanataka majibu, ni serikali imeshtakiwa. Namba 2, kwa kuwa amri ile ilikuwa ya muda mfupi, atuambie alichukua hatua gani kulinda usalama wa watu waliokuwa mbali na makazi yao, watoto na wananchi wanaolala mitaani ambao hawana makazi. Alifanya nini kuhakikisha usalama wao kabla ya kutoa tamko? Lazima ataeleza. Wale street, tuseme ni street children, wale ambao wako katika mitaa wanalala pale, usalama upi uliwekwa pale ama kwa watoto hao. Pia aeleze wale ambao walikuwa katika mazingira mengine tofauti mbali na kwao, Curfew ikawekwa, hawakufika kwao. Usalama ni upi ambao uliweza kutolewa kwa hao watu? Number 3, na aieleze mahakama ya umma hiyo kazi maalum ni ipi, kazi gani ilikuwa inaendelea na inahusianaje na vifo na mashambulio dhidi ya raia katika makazi yao katika siku hizo za zuio. Wakati waliweza kutangaza mambo ya curfew, lazima aeleze mahakama ilikuwa inahusika kivipi na maafa nchini Tanzania. Kuhusu tume ya haki za binadamu, itueleze kwa nini inashindwa kutekeleza majukumu yake ya kisheria ya kuwalinda na kuwatetea wanaokandamizwa na kushindwa kuchukua hatua zozote kulinda haki za kikatiba za wananchi zinazokiukwa, na watueleze walichukua hatua gani wakati wa tangazo haramu la IGP. Yaani hakuna yule ambaye atakuwa spared hapa, hata makundi yale ya wanaharakati lazima wataeleza. Kuhusu mwanasheria mkuu wa serikali ameunganishwa, huyo ni tunasema in English Attorney General, ameunganishwa kama sharti la lazima kisheria ubabotaka, Kiswahili hiki cha Tanzania, kuishitaki serikali. Kwa hivyo yeye ndiye ataorganize kuhakikisha kwamba hayo majibu yamepatikana kwa haraka. Tunachambua na tutafungua kesi ndani na nje ya nchi. Tunataka uwajibikaji. Imeandikwa na Mwabukusi Boniface ambaye ni rais wa chama cha mawakili nchini Tanzania. Kwa hivyo tumeshuhudia mashambulizi kutoka mawakili, kutoka wanaharakati, kutoka mrengo wa upinzani, kutoka mataifa ya nje. Sasa serikali ya Samia Suluhu Hassan imejipata babaya kuhusiana na mashambulizi kutoka kwa kila kona, na majibu yanastahili kutolewa ili kuleta utulivu na kumaliza mgogoro ambao unaendelea kushuhudiwa katika taifa la Tanzania. Inadaiwa kulingana na vile tunaendelea kupokea habari kufikia sasa, mrengo wa upinzani unadai kwamba zaidi ya watu 2000 waliweza kuangamia. Upande wa serikali ulikataa, haujathibitisha idadi halisi ya wale ambao waliweza kuangamia. Na kuna madai kwamba kuna wale ambao waliangamia lakini wakazikwa katika kaburi la pamoja, na kuna wale ambao waliweza kuangamia familia zao zimewazika. Sasa ni mambo ambayo ni marefu kuyaelewa, lakini tupo papa hapa. Wakati tunaendelea kupokea habari zozote, lazima tuwajulishe vile hali ilivyo. What do you think? Haki itapatikana kwa Watanzania kulingana na wewe, ndio ama la? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa mwendelezo wa matukio katika taifa la Tanzania. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. I'm requesting, if you are watching but you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload the video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content also our WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video.